Furaha kubwa kwa ulimwengu wote ambayo inayokuwa inategemewa na kila mmoja wetu katika hii dunia ni ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Unajisikia furaha na unajisikia amani wakati unapokuwa unasikia mfalme wako anakuja. Na kuna wakati ambapo watu tunasikia viongozi wetu wanapokuwa wakitembelea maeneo mbalimbali, maeneo ambayo ni mazuri kabisa. Mara nyingi wale wananchi wake huwa wanajiandaa vizuri kwa maandalizi ambayo ni kamili ili kwa ajili ya kuweza kumpokea kiongozi wao. Lakini hata sisi na ulimwengu wote na watu wote tunajiandaa kumpokea Kristo kwa mara ya pili. Ndio furaha yetu kuu katika huu ulimwengu. Nikinukuu katika kile kitabu cha Ufunuo 1 na mstari wa 7 anasema kwamba tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamwona. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo anasema kwamba kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana mpaka magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Ujio wa Yesu Kristo ni uhakika na atawafufua wote wanadamu. Kuna wengine ambao watapata uzima wa milele na kuna wengine ambao watapata mauti ya milele, lakini yeye anapenda watu wote wafikirie toba Kristo atakapokuwa anakuja kwa mara ya pili. Mungu akubariki.